Na mwanamichezo, baada ya mchezo kutamatika, tukaamua tumtafute Mukhtari Ali. Leo amekuja kama mganga tambi tambi kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons baada ya Simba Sports Club kuibuka kwa ushindi mnono wa bao 4-0.
Yeah, of course.
Mukhtari, unyama
Naam. Unyama, unyama. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunaanza tulipoishia ndugu yangu. Tunaanza tulipoishia.
mlipoishia.
Uwanja si wa kwao. Sisi tumekuja kufanya kufuru. Mechi ya kwanza mtu kala chuma nne. Chuma nne nyingi wewe. Chuma nne nyingi wewe. Alafu magoli ya kideo bado yanaendelea.
Inasemekana mlikuja kinyume nyume na ndio maana mmeshinda.
Of course sisi kivyovyote kikubwa tupate ushindi ndugu yangu. Vita ni kali. Vita ni kali. Wakisema tuje kimguu mguu tunakuja, kinyume nyume tunakuja, kikubwa sisi tupate ushindi kaka. Umesikia mashabiki baadhi wakasema kwamba hapa tutakuja kuangusha point. Uliwasikia? Lakini tumeanza na nguvu mpya.
Pengine mmetegua ile mitego ambayo walikuwa
Chuma nne. Of course, ndio maana moja za mavazi yangu leo. Leo nimekuja kikazi. Hapa dini nyingi, Qur'ani kibao. Tumemalizana nao ndugu yangu.
Mchezo leo mmekuwa bora sana. Pengine siri ya kuwa bora kwa Simba Sports Club ni ipi?
Uzuri wa wachezaji wangu kaka, na wachezaji waliokuwa bora na wameonyesha kiwango bora zaidi. Ukimzungumzia mchezaji mmoja mmoja nitachanganikiwa, au nianze? Tuanze na Chama. Je, huyo naye nikianza kumuelezea wewe utachoka? Utachoka eh? Nikimuelezea Gwe utachoka? Mwalimu je? Utachoka wewe? Wachezaji wangu mimi wana kitu kaka. Wana kitu na tutaenda kuwaonesha kitu.
Kitu gani ambacho nazungumzia?
Nakwambia zile pointi 5 sio nyingi kaka. Muda utaongea, bado mechi zinaendelea kulindima na kila mtu anapataka pale juu.
Clatous Chota Chama kwa mara nyingine ameibuka na kufunga bao zuri ambalo watu wengi wamekuwa wamekilizungumzia sana, lakini pia ametoa assist. Unamzungumziaje Clatous Chota Chama na performance kali sana?
Na ndio maana nikisema nikianza kumuelezea Chama na magoli yake, wewe hata kama unadaiwa kodi, chukua goli la Chama lipeleke kwa baba mwenye nyumba, umesamehewa. Magoli ya Chama anaofunga sasa hivi ni magoli ya kideo tupu. Nadhani umeona goli ile alolifunga pale. Goli la kideo kaka lile. Mtu kapigiwa kevu nje ya box. Nje ya nini? Nje ya box. Sasa utalielezaje goli la Chama? Unaweza kuchanganyikiwa ndugu yangu. Sisi tunachosema hivi, huyo Chama aendelee kupewa uraia.
Aendelee
Kupewa uraia.
ili mfaidike, au sio?
Of course sisi tunatamani wachezaji wetu waendelee kufika mbali. Sisi hatupigi kelele. Kelele tunaachia hao. Sisi wachezaji wetu wanajiuza wenyewe. Leo hii kuna watu na kurudisha nyuma. Kuna watu kidogo walichukua chenga mtu ameteleza, lakini wakaenda kunywa hadi supu. Sisi goli letu limefika hadi Ulaya. Limesimamisha vita ya Iran. Nisikize vizuri, limetangazwa NBC, BBC London. Wewe unajua ile? Limetangazwa kila sehemu. Na ule mtangazaji wa michezo ule maarufu kabisa Bruno Aguno, kaliposti goli la Chama. Wewe ni nani? Wewe ni nani ukija kumzungumzia Chama vibaya? Sisi ndo ambao tuna UTI mpaka kichwani. Ukimgusa Chama ndio utajua sisi tuna UTI au hatuna UTI kaka. Sio, unanielewa? Yeah.
Baada ya Selemani Mwalimu kukosa penalty dakika ya 11, pengine mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana japokuwa amefunga bao. Pengine kwa upande wako Mukhtari, una kipi cha kumzungumzia kuhusiana na kukosekana kwa penalty kwa Selemani Mwalimu?
Ni swala la muda, si unaelewa? Selemani Mwalimu mimi kanifanyia kitu bora zaidi. Nadhani Zanzibar umeona nimenyanyua kombe kwa sababu ya Selemani Mwalimu. Si unaelewa? Leo hii kukosa penati ni mchezo tu, lakini akaja akasawazisha penati. Si unaelewa? Akaja akasawazisha kosa lake. Hapo je, unasemaje? Kwa hiyo maana yake wasemaje? Tukiwa kama mashabiki tuweke akiba ya maneno. Hata kama kuna changamoto tuache. Dakika zile ilikuwa dakika sio ngapi ile. Lakini umeona matusi alokuja kufanya cha alokuja kuyafanya umeyaona?
Dakika 11. Nimeona.
Umetoka clear penalty yake. Baba, mazuri hapo na tutaendelea kuyaona. Oh, hii Simba ni ya moto kaka. Simba ni ya moto kaka. Ukianza kuelezea Simba unaweza ukachanganyikiwa kaka.
Pengine ushindi wa leo ni ujumbe wa mechi ijayo.
Nisikilize vizuri, ushindi wa leo, hizo mechi zilizobakia sisi tunaenda kama vile fagio la chuma. Yoyote atoka mbele kazi anayo. Yoyote atoka mbele sasa hivi kazi anayo. Na tunamalizia hapa hapa kwenye uwanja huu huu. Na tumekuja hapa kwa sababu ya kazi maalum na tutamalizana nayo. Tumeanza leo, tumepeleka ujumbe sio kwa watu wa magereza tu, mpaka kwa watu Fudenge. Tuwe kama tumekuja na tumefanya jambo. Si unaelekea?
Naelewa.
Nashukuru vizuri.
Mukhtari, surprise ni kumuona Vedastus Masinde Kuanza kikosi cha kwanza, na watu wengi mwanzo walianza kumbeza, kwa nini ameanza Masinde, lakini performance yake ni hatari na nusu. Masinde, Masinde.
Hapo Hapo nakujibu kwa furaha na mchecheto wa hali ya juu. Nisikize vizuri. Leo hii Simba bila Kibabage umeiona. Leo hii Simba bila Delok umeiona. Leo hii Simba bila Kapombe umeiona. Si unanielewa? Simba ina kikosi kipana. Anaingia mtu, anatoka mtu. Hiyo kimakonde. Anaingia mtu, anatoka mtu. Akisimama Nchale, akiinuka Nchale. Nadhani umeona Vedastus alichokifanya. Amezima ule ukuta wa Iliko unaendelea kufanya kazi. Akitoka mtu anaingia. Leo Delok hujamuona. Leo nani Kibabage hujamuona, leo Kapombe hujamuona, lakini pale nyuma watu walisimama na leo tumepata matokeo burudani. Kila mwana Simba anatoka akiwa na furaha, kwa sababu watu wengi wanaamini kuja kwetu hapa kutaleta shida, lakini tumekuja na tunatamba na tutaendelea kutamba mpaka dakika ya mwisho. Ligi bado ya moto, sikati tamaa. Mistake moja tu ataufanya, mistake moja tu ataufanya ndio atajua kama ile ni Simba au nani. Mimi siwezi kukataa. Kwa nini sasa nisitoe matumaini nayo? Bado kaka, muda utaongea. Nisikize vizuri kaka. Muda wewe ulitegemea kama Azam atafungwa? Lakini kafungwa chuma nyingi. Maso chuma za kujiuliza, chuma nyingi. Sio unaelewa? Kwa muda, time will talk. Time will talk. Utaongea muda. Ndio pale. Mimi sasa zikifika mechi mbili au tatu nasema hapa tena mbio za ubingwa basi. Lakini bado mechi takriban 8. Kaka, siwezi kukata tamaa kaka. Muda utaongea na kila mtu anapataka pale juu.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamekuja kusupport mchezo wa leo, ikiwemo na wewe mwenyewe kuelekea mchezo wa Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Nitakuwepo Kigoma. Mashabiki sasa hivi tunahitajika sana. Sio unaelewa? Tuendelee kuisupport timu yetu. Sio unaelewa? Tusiibeze, tuendelee kuipa nguvu. Lolote lile likatokea kaka. Kwani leo hii ulijua kama Muungano atachukua kombe jamani? Kuna mtu alitegemea? Lakini kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa wachezaji wetu na sisi mashabiki tumefanya makubwa. Na hii pia NBC inaweza likatokea lolote lile. Tusikate tamaa. Tuendelee kuisupport timu yetu mpaka dakika ya mwisho kaka.
Shukrani.